Iliyopita tulikuwa pale Ilala kwa Mheshimiwa Zungu, na tarehe 28 tulikuwa pale Tanganyika Packers kwa ajili ya rais wa nchi hii, na nimekuja hapa kwa ajili ya Haji Sunday Manara, baba yake zamani tulimuita kompyuta. Na mara ya kwanza tulisikia jina la kompyuta tukafikiri jina la mtu, kumbe kifaa cha kurahisisha kazi, miaka ile, miaka ya 70. Tulifikiri ni jina la mtu, Sunday Manara kompyuta, na yuko hapa. Na mimi watu wanasema kwa nini unaenda kila mahali kufanya maombi? Mimi kazi yangu maombi. Askari kazi yake ulinzi na bunduki. Mimi hata ukiwa moto ninakuombea, unasikia usikie, naomba tu. Na kama unabisha jaribu kudedi uone, mimi nakudumisha maombi tu. Kwa hiyo maombi naenda popote utakaponiita. Hata hapo ukijifanya una pepo na kupiga fire tu. Unanuna uso wa limao badala ya uso wa epo na kupiga fire. Kunjua uso wako uolewe, haya ndio maisha. Acha uso wa limao. Unahitaji apple face. Ngoja tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Ulimjua Haji Manara kabla ya kuwekwa misingi ya dunia kwamba siku moja atakuwa diwani wa Kariakoo. Ulimpitisha kwenye milima na mabonde, hata mwenyewe hakujua. Maana safari yetu ya maisha anaijua Mungu, si mwanadamu, na hakuna mwanadamu anaweza kuzuia. Tuwabariki wanaobarikiwa ili na sisi tubarikiwe. Nasi tunasimama kuiombea nchi hii pamoja na utulivu. Utulivu utengeneze amani, amani itengeneze haki, lakini pia tuneneane mema. Kampeni za utu, tunakataa kuneneana mabaya. Sisi sio swala na simba, sisi ni wanadamu, tuna utu. Kampeni za kistaarabu tunahitaji kwenye nchi hii, na popote nitakapoitwa kuomba nitaenda kuomba, iwe chama cha CCM, iwe chama cha pilau au ubwabwa, iwe chama cha uji, mimi nitaenda kumwomba Mungu alete amani Tanzania. Nahitaji amani kwenye nchi. Kampeni za amani, kampeni za haki za kufanikiwa, walinde na ajali na mauti. Neema yako itawale, ibariki Tanzania, mbariki mama, wabariki viongozi wetu, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.